Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Right, mambo vipi? Natumai kwamba uko fresh kabisa. Mimi niko bomba na naendelea kumshukuru Mungu kwamba niko fresh kabisa leo. Katika misele yangu nimeona sio mbaya kama nikijumuisha kumtembelea Mr. Apito ambaye amekuwa ni best actor of the year wa Kasaco TV, lakini pia amekuwa best actor of the year wa Trending Nyarugusu Award. Kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili na sasa tuko wa tatu. Hakuna kazi ambayo tumeiona, na niko hapa kutaka kujua, je, kuna nini ambacho kinaendelea nyuma ya pazia? Kuna kazi ambayo inaandaliwa ama vipi? Naitwaga mtu na nusu. Hii ni Moz Public TV, niko na Dani kwenye kamera. Vipi?
Poa mwanangu.
Kama kawa, eh?
Kama kawaida.
Mambo yako bomba.
Yapo sawa.
Mr. Apito.
Daniel Kilozo au Scrades Phenomene wa Mputa Mbwaga.
Yeah, hiyo naisikia sana.
Yeah.
Naikubali sana.
Asante sana pia nakubali Moz Public TV.
Okay.
Yeah, naikubali sana.
Mara ya mwisho nakumbuka tulikutana na wewe ulikuwa location. Ile mara ya kwanza kabisa mwaka huu tumekutana na wewe Valentine, ambako ulipata gift zako. Mara ya pili ambayo ilikuwa ni mara ya mwisho tumekutana ulikuwa location na ulikuwa una shoot movie ambayo sasa hivi hatujaiona. Mipango imekaa vipi mpaka sasa hivi?
Kama ulivyoweza kuona tupo location, ina maana kulikuwa kunaandaliwa kazi kubwa zaidi ambayo itakayotoka mwaka huu, yani mwaka 2025.
Yeah. Okay. Okay.
Na pengine nikianza kujazajaza maneno mengine yatakuja kuleta kikao cha Wabembe.
Okay.
Si unajua bacho tani
Kikao cha Wabembe ndio kuna maana gani?
Iwela Babembe talikiwa la nia yani. Iwela Babembe likiwa la mulumanga.
Yaani Wabembe hawana jambo dogo.
Hawana jambo ndogo. Yaani kwa mfano, hauwezi ukasema kwamba saa yenda nikutaka nitanguya uiwe, Nitafika pale, baada ya pale nitaingia sehemu nyingine saa 10.
Yeah.
Hapana. Yaani ukiona kwamba saa 9 kuna kikao cha familia ya Wabembe kwamba mnaenda kuoana, wanakuja kuwahoa.
Yeah.
Yaani ujue kabisa kwanza siku hiyo uweze kuahirisha mipango yote. Kwa hiyo ina maana kwamba saa 9 inaweza ikafika hadi saa 3 za usiku. Yeah. Ingia toka. Ingia toka. Yeah.
Sawa, ni ipi siri ya tangu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili hadi leo ni mwezi wa tatu tarehe ya 20 kama na tatu hivi kama sijakosea. Ni ipi siri ambayo iko hapa ambayo imekufanya umekaa hivi muda wote?
Changamoto zipo kwa mwanadamu kama nilivyoweza kuambia siku ile, lakini kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Na kama changamoto zilikuja, lazima wewe kama mwanaume lazima uweze kufikiria namna ya kuweza kuzitatua. Naamini nimeweza kumtanguliza Mungu kwa kila jambo, ameweza kunisaidia. Tuliweza kuingia location, kazi ilienda vizuri sana. Hivi soon kazi tunaenda kuiachia, na Mungu mkubwa tumeshaachia trailer.
Nimeiona ile Mboka.
Mboka ya coming soon. Trailer imeweza kupanda, lakini tarehe 29 pale. Tarehe 29 za mwezi huu, yani Jumamosi ijayo hapa. Jumamosi ijayo ndo tunaenda kuachia episode ya kwanza ya Mboka.
Mboka yetu ya bashi olocha mitetekele yake lelilombolo. Alembe amatu ayetomboka yatoma bange baondake itwikana. Shi eta elombochi yatulushela chike amboka eshilemo mabala.
Namwe mboka. Mboka longe.
Toma mwana mwene tomboka tamula tama mu maendeleo.
Analo nyangi. Mbwili mwana wana ubakana na.
Kimya.
Akwikwi. Akwikwi. Mama. Akwikwi. Sasa biyo vyole mumbwela, shile uelewa nkamo mumbwela.
Shitwile la nkolo ipindi nobe twicho be lomyo kyobo mwila nkolo suku chose.
Ipanga. Ndio wetwale o.
Nando na mwamboka.
Okay.
Yeah.
Kwa kazi inakuwa itakuwa inaenda kwa utaratibu gani? Ni kwamba utakuwa unaachia baada ya siku 3 ama itakuwa inakaa baada ya siku 7 inakwenda hewani?
Utaratibu kidogo umeweza kubadilika.
Okay.
Utaratibu umeweza kubadilika. Wale ambao bado hawajaweza kusubscribe my channel ya Mr. Apito, ningeombeni nendeni haraka kwenda kusubscribe, kwenda kujiunga kule, kwa sababu movie itakavyoweza kutoka episode ya kwanza uwe wa kwanza kuipata.
Yeah.
Movie inaitwa Mboka. Na utaratibu wa kuposti itakuwa tunaposti kwa kila Jumamosi.
Okay.
Kila Jumamosi lazima uweze kupata episode moja.
Kila Jumamosi.
Kila Jumamosi episode moja. Yaani tukianza Jumamosi ijayo ya 29, Jumamosi hapa ya ijayo hapa. Yaani ujue Jumamosi nyingine ya kesho, next week lazima kuwe episode ya pili.
Next week.
Yaani kila Ijumamosi, kila wiki lazima tuweze kutoa movie moja. Tuweze kuziba ile pengo ambayo iliweza kutufanya tuweze kukaa muda mwingi zaidi bila kutoa kazi yoyote. Kwa ina maana kila wiki lazima episode moja. Kila wiki unahakikisha kwamba unaangalia movie yangu moja.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Kwa kulinganisha yani unavyoona kuna kazi yako ile ya Profesa Makuga ambayo ndo imechukua tuzo nyingi by the way. Kuna kazi pia ambayo umetoka location na unatangaza kwamba inakwenda kuanza kutazamwa tarehe ngapi? Tarehe 29.
Tarehe 29.
Unaweza ukazilinganisha vipi yani? Unailinganisha vipi? Ni kwamba hii sasa inakuja kuvunja rekodi ama itakuwa ni ya kawaida?
Ubunifu na utunzi wa story ndo upo tofauti na unatofautisha kwa movie zote. Profesa Makuga na hii ambayo nimeweza kucheza story zake zipo tofauti. Utunzi wake upo tofauti. Namna nilivyoweza kutunga Profesa Makuga sivyo ndivyo nilivyoweza kutunga hii. Kwanza hii nimeweza kuitunga ni story ya Kibembe.
Okay.
Kama unavyoweza kusikia kwamba Mboka, yani ni story ya Kibembe ndio tumeweza kuperform ndani ni Kibembe.
Okay.
Na kuna namna fulani nyingine ambayo nimeweza kutunga kwenye Mboka sijaweza kuifanya kwa Profesa Makuga. Nesi kutakuwa utofauti kidogo zaidi sana. Najua ubora huu ni ubora wa aina gani, maana pia kwenye utunzi kuna utofauti wa utunzi. Kama tunavyoweza kuita kwenye nyimbo kuna baibuda, kuna gospel, kuna ndivyo ilivyo hata kwenye movie.
Yeah. Sasa hii iko vipi? Yenyewe unahitaji?
Hii ninaita
Ni Baibuda.
sio baibuda, wewe baibuda ni mziki. Tupo kwenye movie yani.
Okay.
Hii nahisi woga, pengine ninaweza nikaongea Kiingereza lakini usinielewe. Yani
Ongea tu Kiingereza kama kinakuja kuja kichape.
walio wengi wanaotufuatilia pengine Kiingereza inakuwa ni ngumu, lakini lazima uweze kuongea kwenye lugha ambayo kila mtu anaelewa. Acha niongee kiufupi. Ile ya Profesa Makuga ni story ambayo niliweza kuitunga na script. Okay?
Script yani.
Script.
Kila mtu alikuwa anaambia utasema hivi na hivi.
Yes. Kila mtu anaambiwa kwamba utaongea hivi, hivi, hivi. Lakini hii ambayo nimeweza Mboka nimeweza kutunga kichwa kwamba kwa mfano story hii itakuwa utatoka hapa unaenda kuongea na mama yako na kuweza kumkanya kile ambacho alichoweza ukifanya kwako ni kibaya.
Umeelewa script, lazima ubunifu wa maneno ni wewe sasa mwenyewe.
Wow. Unajiongeza mwenyewe.
Yeah. Ubunifu wa maneno ni wewe mwenyewe, lakini kwanza unaelewa sini kuu inasemaje. Ni tofauti na script kwamba umeandika kichwa cha script, utaenda kuongea na mama yako na kuweza kumkanya kile ambacho ulichoweza kukifanya nyumbani kwako sio kizuri, unaweza kumwekea na mistari pale.
Okay.
Yani atafika mama, unamwandikia mama na atafika pale sasa, mama, kwa nini umefanya hivi? Naye anaongea kule, kwa nini umefanya hivyo? Ndo ipo tofauti zaidi sana na hii story ambayo nimeweza kutoa kwamba namsomea mtu kichwa tu na namsomea mtu kichwa cha scene, lakini ubunifu mwingine wa maneno anauleta yeye.
Yes. Okay, sawa.
Yeah.
Ni changamoto gani ambazo umekutana nazo kwenye wakati mnashuti Mboka?
Mwanangu, changamoto ambayo niliweza kukutana nayo siwezi nikaisahau.
Okay.
Wakati tunashuti Mboka, yani tumeanza kushuti siku ya kwanza, tumeingia siku ya pili tukashuti, siku ya tatu tukashuti.
Yeah.
Umesikia? Mara ya kwanza tumefika pale location tukaweza kumuomba yule mama mwenye nyumba kwamba hatuwezi tukashuti pasina sehemu, kwamba kwake Elocho lazima atashutia sehemu fulani.
Okay.
Sasa tukafika pale tukamwambia mama, mama, hapa kuna kazi ambayo tunataka tuweze kuifanya, akaturuhusu tu kwa usalama.
Kwa usalama ya
Tukaanza kushuti siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, maana ilikuwa ni siku 5.
siku 5.
Sasa kuamkia siku ya nne
Yeah.
tukaja kusikia pale taarifa kwamba kuna mabogaboga ambayo yalikuwa yamepandwa huku nyuma ya nyumba yamekanyagwa na watoto.
Okay.
Umesikia?
Yeah.
Kwamba yule mama mwenye nyumba akadhani kwamba sisi ambao tunashuti sehemu ile kwamba sisi ndo tumeweza kuhusika kukanyaga yale maboga. Kwa hasira zake zikaweza kumpanda na kuweza kutukatalia na kutuambia kwamba tuweze kubadilisha sehemu nyingine. Kwamba tumesha shuti pale
Kwa alitaka mtoke kabisa pale.
tutoke kabisa, yani akakataa tusishuti. Sasa tutafanyeje? Tutafanyeje wakati pale tumesha shuti? Tumeshuti pale sini ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Kwa mfano kuna sini ambayo leo tumeshuti kwamba unaingia ndani ya nyumba, unaingia ndani mle, unaingia mwako. Sasa itakuwaje, itajengea watu picha vipi watu watakapoweza kuona kwamba umetoka, umeanza kutokea kwenye nyumba nyingine?
Kwenye nyumba nyingine tena.
Sasa inakuwa ilikuwa ni kipengele kikubwa sana.
Kipengele cha
Ingekuwa ni ngumu licha kwamba tulikuwa na uwezo wa kuweza kuomba nyumba nyingine, lakini hivi vitu vina sheria zake kwamba nyumba ile lazima iweze kuonekana mwanzo mwisho.
mwanzo mwisho ya.
Watu waweza kuja kuuliza kwamba mbona wamechezea sehemu nyingine? Sasa wamechezeaje sehemu nyingine?
Yeah.
Kwani wamesema walikuwa na mpango wa kuhama? Ndio unasikia zile script zingine ambazo nakwambia bora hapa,
Tupigie hapa.
bora hapa tumeweza kuhamia hapa mke wangu.
Ile script itakuwa nazielewa sana hizo vitu.
Yani yani sehemu ile yani kulikuwa mizimu, yani tumehama, yani pale palikuwa panasumbua sana hize.
Tumehamia.
Ya unajikuta tayari umeshakuwa sehemu nyingine, au hujui umeanzaje kutoka kwanza pale. Yani unajikuta tu script ndo zinaanza kuongoza watu kwamba sio pale, bora tumeweza kuhamia hapa maana tutaanza maisha mapya.
Yeah. Kumbe alihama eh. Watu sasa ndo wanaanza kufikiria kumbe alihama kule.
Yani hiyo inakuwa kumbe hadi sasa. Hiyo kumbe sio poa. Sometimes sio poa. Lazima tuweze kufanya vitu ambavyo vimenyoka. Waga nacheka lakini location baba, ni changamoto kubwa sana.
Nasikia location unakuwa ni mtu ambaye umenyooka hivi. Hutaki masiala masiala.
Ya kwenye kazi yoyote usipokuwa na discipline hauwezi ukawin kwenye kazi yako. Ili uweze kupatia na uweze kufanikiwa kwa kazi ambayo unaifanya, lazima kuwe discipline. Discipline ni kitu ambacho kinasaidia sana. Wenzetu ambao wapo Marekani wanajua kwamba discipline ya saa lazima kila mmoja aweze kuzingatia.
Okay.
Inapofika muda fulani lazima uwe kazini. Umesikia? Kwa ili uweze kufanikiwa katika kazi yako lazima uweke discipline. Pasina discipline kila mtu ataweza kujiongoza vile ambavyo anavyohitaji, anavyotaka kujiongoza.
Anyway, movie inatufundisha nini? Movie inatufundisha nini na inatuelekeza vipi? Na kwenye movie ulikuwa ni main character ama uliwaachia vijana wacheze tu?
Ya kwenye move nilikuwa main character.
Okay.
Ya mimi ndo nimeweza kucheza main character kwenye movie ya Mboka. Movie Nilitaka kuweza kugusia ni kuhusiana na uongozi.
Okay.
Umesikia? Uongozi kama tunavyoweza kusikia uongozi ambao upo Kongo, M23 na FARDC.
Yeah.
Vyote tumeweza kugusia kuhusiana na uongozi. Kwa kitu kikubwa zaidi sana tunataka tuweze kugusia ni uongozi wa sehemu unapoweza kukaa.
Okay.
Yeah. Uongozi hata kama unaongoza kiasi gani, lakini hakutakosa unafiki, hakutakosa watu ambao watakaoinuka na kuweza kukupinga.
Nataka kukupinga au kukupindua.
Yeah. Kwa kwenye kila uongozi usifikirie kabisa kama utaweza kuongoza watu wote wanakuwa na asilimia kubwa ya kuweza kukupokea. Lazima kutakuwa wengine ambao wapo kwa ajili ya challenge ya kuweza kufanya wewe uzidi kupanua akili kwa ajili ya kuleta maendeleo zaidi
Ndio kitu ambacho tumezungumzia movie.
ya kwenye uongozi.
Okay, sawa. Kuna tujue director imekaa vipi? Umeongoza pia wewe au kuna vijana ambao umewachia kazi tena ya kuongoza movie?
Kuna director ambaye nimemtoa Kigoma.
Kuna director kutoka mjini.
Ya, kuna director ambaye nimemtoa Kigoma mjini ambaye ni Omari.
Okay.
Kwa huyo director namwamini kwa asilimia kubwa zaidi. Kwa tuliweza kusaidiana na hisi alikuja na uwezo mwingine tofauti na ule ambao nilikuwa nao. Kwa mazingira pia na kuweza kubadilisha watu kwenye uongozaji ni kitu kizuri ambacho kinaleta maendeleo mengine mapya zaidi. Kwa uongozi upo mzuri, waendelee kusubiria tu tarehe 29, na ambaye hajaweza kutembelea channel yangu aandike Mr. Apito, utaweza kuona channel yangu. Just subscribe, subscribe, subscribe.
Like, subscribe.
Yes, like na kushare.
Poa.
Yes.
Bwana, kwenye movie wewe ni nani mle? Umecheza vipi?
Kwenye movie mimi nimecheza Elocho.
Okay.
Yeah.
Elocho, yani design gani? Yani umecheza ni mtu ambaye ni mtu wa aina gani kwenye movie?
Nimecheza mtoto wa Fatibeto.
Okay.
Yeah.
Nimeona kama kichaa kichaa
Yeah, mtoto wa kiongozi yani. Nimecheza mtoto wa Fatibeto. Si nikiongea Fatibeto naelewa.
Chibeto, rais wa Kongo, kiongozi.
Ndio hivyo. Kwa nimecheza mtoto wa kiongozi.
Katika hali tunasema kwamba yule jamaa waga yuko hivi na hivi na hivi. Wewe kwenye movie umekuwa uko vipi? Tumeona trailer tu inatuonyesha wewe ni kichaa kabisa. Na asilimia kubwa movie zako unapozifanya kama kichaa fulani, ile ilikuwa ni kichaa cha kurogwa ama ni kichaa mara baada ya kuona kitu?
Mambo mengine lazima uweze kusubiria kitu kije afu utaelewa nini ambacho kilichoweza kumkuta Elocho lazima hadi akaweza kufikia kuwa vile.
Okay.
Yeah, mambo mengine hapo kwenye movie. Wewe ambao unahitaji kujua kwa nini Elocho yupo vile, subiria movie inatoka tarehe 29 za mwezi wa 3, yani wiki hii hapa Jumamosi.
Sawa, Queen ambaye amehusika humu ni wa mazoea ama ni mpya? Umezindua kitu kipya kwenye filamu yako ya Mboka.
Yani kitu kipya, yani afu kipya zaidi.
Kipya.
Kama vile ambavyo walivyoweza kunizoea kwa wale maqueen ambao nilikuwa nikishuti nao hawa, lakini huyo ambaye nimemleta ni queen mpya mpya kabisa, kwa sababu ana upya wake na hisi utaweza kumpenda kwa upya wake.
No. Mpya kabisa. Okay. Okay.
Yani amefanya vitu vikubwa zaidi, kwa sababu kila siku tukiwa tunawapatia watu ugali ugali, hapana, lazima tuweze kuwabadilishia kidogo ubwabwa, tuwabadilishie kidogo pilau kwa maharagi.
Okay. Yes.
Ya, pilau si na maharagi, pilau na nyama, nyama kuku.
Hey. Au unachanganya changanya.
Ya, unachanganya changanya yani. Yani kuna queen mpya ambaye anakuja anaitwa Shipola. Shipola ni hatari.
Okay.
Shipola ni hatari
Hapo kwenye movie ndo anaitwa Shipola hapo.
kwenye movie anaitwa Shipola. Kwa wale maqueen ambao walijitayarisha kwa vyote vile zaidi sana, amewaambia kwamba mjipange, lazima naye pia aje kupindua meza.
Moto moto.
Moto anaitwa Shipola. Ukiweza kupenda zaidi sana kumuita anaitwa Black Beauty.
Black Beauty. Kiingereza jamani, msini nani? Black nini umesema?
Black Beauty.
Black Beauty.
Yes.
Kiingereza jamani. Bana mtazamaji wa Moz Public TV, nilikuwa zangu na story nyingi sana na Mr. Apito. Na bila shaka kuna kitu ambacho umekipata hapo. Movie inayokuja ni kali sana. Yaani movie ni ya moto sana. Kwa hiyo sijawahi kuona Mr. Apito akileta kazi ambayo ni mbovu. Kazi zote ambazo anakuwa anazileta zinakuwa za moto. Ukija kwenye Apito ilikuwa ni movie kali, Profesa Makuga ni movie nzuri, na sasa hivi kuna movie hii ambayo inaitwa Mboka. Kwa hiyo tunaisubiria wote tarehe 29, si ndio?
Ya tarehe 29 movie mpya inaenda kupanda, inaitwa Mboka kwenye channel ya Mr. Apito. Wewe ambao unaendelea kufuatilia vitu vyangu na ambaye ni shabiki wa kazi zangu, usisahau kutembelea, maana ni muda mwingi zaidi sana hujaweza kuniona kwenye tamthilia kwa sababu ya changamoto, lakini tumeshaweza kuzitatua. Tarehe 29 Ijumamosi ijayo hapa tegemea kupata movie mpya, kazi mpya kutoka kwa Elocho Mr. Apito. Tembelea my YouTube channel, kila kitu is over. All your people, all your people is up. Yes.
Oh yeah, mimi naitwaga mtu na nusu, niko na Dani, niko na director Boazi ambao anahakikisha picha mitambo imekaa poa, amehakikisha bomba limekaa fresh sana. Bye bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.